Naye captain wa timu ya taifa ya Kilimanjaro Stars, si mwingine bali Erasto.
Zungumza hivyo.
Erasto, unaonaje mchezo wa leo mpaka kufikia dakika 90 magoli mengi mmekosa?
Kwanza napenda kushukuru Mungu kwamba tumeweza kucheza mechi yetu salama na tumetoka salama kabisa. Kwa swala la mpira kwa mechi ya leo kwamba tumeweza kutoa sare, ni mipango ya Mungu kwamba tulijipanga tuweze kupata ushindi, lakini kwamba tumeweza kucheza na timu pinzani nayo timu nzuri kwamba nao wamejiandaa. Kwa hiyo tunashukuru kwa haya matokeo tuliyopata.
Unaiangalia vipi mechi ijayo?
Kocha ameangalia mapungufu yetu na nadhani atayafanyia kazi. Tutaweza kukabili na hiyo timu ambayo mechi ambayo inayofuata.
Asante, huyo ni Erasto nikiwa nimemaliza naye kuhusiana na mechi hii ambayo imemalizika kwa Erasto. Kwa leo Erasto alikuwa ni nahodha akimshikia Himid Mao ambaye katika mechi hii hakuwepo, ndo amefika hapa Machakos. Ni naye sasa kocha wa timu ya taifa ya Kilimanjaro Stars. Kocha, umefanya mabadiliko takriban wachezaji watatu, lakini matokeo yakabaki bado slow bin slow.
Ya mpira, mechi ilikuwa ngumu na nimefanya mabadiliko kutokana na jinsi mechi inavyokwenda. Tumepata chances tukuzitumia na wao wamepata chances za kuzitumia. Ni system mpya ya kucheza, kwa hiyo overall I'm very very pleased with the performance of the boys.
Umesema ni system mpya, labda kwa nini katika mashindano?
You have to have two three system according with the strengths of your squad. Sasa nimeona kwamba kwa squad tuliokuwa nayo lazima tutafute mbinu zingine za kucheza. Tukiwa na mpira tunacheza vipi, tusipokuwa na mpira tunacheza vipi. Lakini kama nilivyosema, overall tulivyokuwa na mpira tumejaribu kucheza, lakini tatizo kidogo lipo kwenye tunapopoteza mpira hatujui majukumu yetu kurudi kwenye sehemu. Kwa hiyo ni kazi yangu mimi wiki inayokuja siku tatu nne kujaribu kurekebisha hayo ili kwenye mechi inayokuja tufanye vizuri.
Unafikiri kati ya wachezaji ambao wamewabadilisha zaidi Mkude pamoja na Alianga wameleta kitu katika nafasi zao?
Yeah, kama umeona zaidi amepata nafasi moja, kama angefunga ile sasa tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Kwa hiyo Lianga ame put some energy in the team. Mkude nimemweka kwa sababu ya possession of football from the midfielder ili kupasia pembeni na katikati. Kwa hiyo overall they come in and produce some good performance overall.
Wanaweza wakaanza labda kwa mechi ijayo?
Now that's the decision I need to sit down with my technical department, with my coaches. Lakini overall waloanza, tutaangalia video, tutaangalia mapungufu yako wapi na tutaangalia area for improvement.
Vipi hali ya Mbaraka Yusuf?
Sijauliza lakini nimemwona tu kwamba amewekewa ice, lakini nikienda sasa hivi nitauliza within maybe an hour nitajua kwamba tutamtumia kwa mechi ijayo au atakuwa bado majeruhi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.